Jeshi la polisi na jamii, ninyi mko kule. Kwa hiyo tunasema ile jamii pamoja na jeshi la polisi linaunganishwa na huyu polisi kata aliyoko pale. Lakini pia jukumu la msingi alilonalo ni kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu kwa kushirikiana na jamii. Kwa hiyo hapo ni kutumia staili mbalimbali, ikiwa mojawapo na jeshi la polisi, kwa sababu polisi kwa mujibu wa ile sheria ambayo inazungumzia RPC hapa, sheria ile namba 5 sura 322 kifungu kile kinazungumzia kwamba ni jukumu la jeshi la polisi kusimamia ulinzi na usalama wa nchi. Kwa hiyo utaona masuala ya ushirikishaji wa jamii ambako ndio kuna hiyo polisi kata kwa wingi wake, michezo ndio unaona inaendelea sehemu mbalimbali, na michezo tunasema ikifanyika unakuwa umeunganisha vijana pamoja. Ukiwaunganisha pamoja wanakuwa rafiki. Kama ni kwenye kata yako OTF unakuwa rafiki. Ukitengeneza mazingira ukaweza kuhamasisha michezo ikafanyika, ukapata wale marafiki, wewe hakuna taarifa ya uhalifu ambayo polisi kata utaipata. Lakini kingine ni polisi na watoto, usalama wetu kwanza. Hii niwaambie imetumika sehemu mbalimbali, na huku Zanzibar tulikotoka tumekuta wanaifanyia, wanaitendea haki. Unakwenda mashuleni kuongea na watoto, kuwaeleza ni vipi, vitu gani unaviona wakifanya vinawaepusha na haya matukio, na matukio kama yanatokea watoe taarifa wapi. Nenda kuongea nao, usalama wetu kwanza. Muhimu kusimamia usalama wa kata na sheria kwa ujumla wake. Tukitoka kwenye masuala ya kusimamia na kufuatilia, lakini kuna swala zima la elimu kwa jamii. Elimu za aina zote za matukio yote unayoona yanayohusiana na uhalifu. Ziko elimu za aina mbalimbali. Kutoa elimu ya ushirikishwaji wa jamii katika masuala ya usalama, lakini kuhakikisha elimu inawafikia rika zote na kukomesha ukatili wa kijinsia, haya masuala ya kubaka, kulawiti, sawa, kukomesha unyanyasaji wa watoto, wizi, kujichukulia sheria mikononi. Lakini kipekee ni washukuru maofisa kwa ujumla wa Dodoma kwa sababu matukio ya kujichukulia sheria mkononi kwa kiasi fulani yamekuwa lower. Kuna kipindi yalipanda panda sana. Tukio likitokea tu unasikia wameua, wametokomea, wamekimbia. Sasa hivi kidogo watu nao wamepata pata. Inawezekana ni impact ya kuwepo kwa hiyo polisi kata zenu, mnafika kule mnasema nao.
Tujipashie.
Na maofisa mnaosimamia polisi jamii kwenye wilaya zenu, tuone kwamba huu ni wajibu wetu, hii ni kazi yetu sisi jeshi la polisi kusimamia na kuelekeza na kutoa mifano mizuri kwa wananchi wetu. Sisi huko tuliko, wananchi wanatutegemea sana. Awi awi.
Tuna kata hizo 209 katika mkoa wetu, na katika kata hizo zote tuna wakaguzi wa kata, lakini chache zina maensio. Kwa hiyo jukumu la kwanza ambalo tumekuwa tukiwaelekeza kupitia ma-OCD, kwanza kubainisha aina ya uhalifu unaotendeka katika maeneo ya kwao, kutoa taarifa, na kama kuna makundi yanayofahamika kuhusika na uhalifu, basi ngazi ya wilaya iweze kuweka mipango kazi mizuri ya kukamata na kushughulika na wahalifu hao. Lakini pili, wao muda wote, kwa sababu wako kule, yale matukio yanayovuta hisia katika maeneo yao, wao wa kwanza kutupatia taarifa. Lakini pili, tatu, wao wako kule kwa maana ya kuendelea kushirikiana na jamii, kwa wao kuwapatia elimu inayohusiana na mambo mbalimbali ya